Asante kwa neno lako, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo, kuanzia sasa, ninafanya vita na mawakala wote wa kuzimu wanaonifuatilia, wanaowinda kanisa, wanaowinda mchungaji, kwa jina la Yesu. Enyi mawakala, sikia neno la Bwana. Enyi mawakala, sikia neno la Bwana. Mimi ni mteule, ni mzao wa Mungu, ni ukuhani wa Mungu, ni taifa takatifu. Hamtaniweza tena, hamtatuweza tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninawapiga, ninawabomoa, ninavunja madhabahu zao, ninapiga miungu yao, ninafuta kafara zao, laana zao za maneno, matamko yao, hatia zao, uchawi wao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana, e Bwana, simama nami. E Bwana, e Bwana, usimame na kanisa lako na watoto wako na familia yangu, kwa jina la Yesu. Ninakataa mashambulizi kinyume na mawakala wa kuzimu. Kuanzia leo ninajitamkia ushindi dhidi ya mawakala kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Hebu vunja nguvu zote za mawakala, piga mawakala wote, piga mawakala wote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, haribu madhabahu zao. Na kama uko hapo unahisi kushambuliwa na mawakala, unahitaji sapoti ya maombi, kimbia hapa mbele, kimbia hapa mbele. Kama unahisi unashambuliwa na mawakala, kimbia hapa mbele, katika jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Kimbia hapa mbele kama unahisi kushambuliwa na mawakala. Rika lanta kerebosaya, kwa jina la Yesu naachilia moto kwenye anga, naachilia moto kwenye ardhi. Ninakamata majeshi yote, ninakamata nguvu zote, ninakamata nguvu zote, ninakamata nguvu zote, ninakamata nguvu zote, ninakamata nguvu zote. Wale mawakala roho, wale mawakala binadamu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ama viongozi wa kisiasa wanaotumika kupinga kazi ya Mungu, kwa jina la Yesu, na wapiga, na wapiga, na wapiga, na wapasua, na wapasua. Ninavunja madhabahu zao, ninapiga miungu yao, ninapiga, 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 ninapiga kwa jina la Yesu. Mchungaji, tuombe na watu. Ninapiga, ninapiga kwa jina la Yesu, ninapiga kwa damu ya Yesu. Sogea mbele kabisa, uliyefika hapa mbele. Ninapiga, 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 ninapiga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Moto mara saba, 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 moto mara saba. Leka pradosha, lika pranta antelebosia. Kwa jina la Yesu ninapiga, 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 ninapiga wakala wa kike, wakala wa kiume, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nikikuita mkono sogea nyuma, kama hujawekewa sogea mbele. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, damu ya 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 Yesu. Napiga, napiga, navuruga, nafuta michoro yote, nafuta rada zote, nafuta kanuni zote, kanuni zote, nembo zote. Karabasai, karabasai, zana zote wanazotumia ninapiga, ninavunja, ninafuta, naachilia moto, naachilia moto, ninafuta maneno yote, ninafuta laana zote, ninafuta matamshi yote, ninafuta ubaya wote, ninafuta kazi zote kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya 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 Yesu. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, sogea hapo tena. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sogea hapa huku. Kwa damu ya mwana kondoo aliye hai, kila mamlaka ulimwengu wa roho iliyosukwa kwa ajili ya anguko la mateso juu ya maisha yako na iliharibu kwa uwezo wa nguvu ya jina la Yesu, kwa uwezo wa nguvu ya damu ya Yesu, kwa nguvu ya mamlaka ya kiti cha mwana kondoo. Na ipiga hiyo mamlaka iliyosimama kinyume cha wokovu na huduma yako, cha afya yako, cha kila kipawa na neema iliyo juu yako, na kiangusha kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninaharibu kila mpango uliosukwa wa mateso dhidi ya afya yako, wa mateso dhidi ya huduma yako, na uliyeyusha na ulipua kwa moto katika nguvu ya jina la Yesu Kristo. Kila shambulio ulimwengu wa roho, kila ajenda ya kuzimu, kila ajenda na mkakati wa uharibifu dhidi yako kwa damu ya Yesu Kristo, kila shambulio la adui, kila ajenda ya kuzimu ya uharibifu juu yako, kila kwa damu ya Yesu Kristo, na ikamata hiyo nguvu ya kuzimu, hiyo nguvu shambulizi, hiyo nguvu ya vita dhidi yako, hiyo nguvu ya uharibifu dhidi yako, hiyo nguvu ya shida ulimwengu wa roho, hiyo nguvu ya kiwakala ulimwengu wa roho. Mkosea Mungu, si tu katika mauti, si tu katika dhambi zingine, lakini tumeshughulika na michoro ya mawakala ya anguko katika masengenyo, katika kusema uongo, katika tamaa, katika wizi, katika kila maeneo ya maisha yako. Kumbuka mbele za Bwana hakuna dhambi kubwa wala ndogo. Kila dhambi ni dhambi, na dhambi zozote hutengeneza mauti. Hebu simama kwa nafsi yako mwenyewe. Rabo sheki riba kuta raba ganda lienda rabo sheika riba poria roko posaika raba kuta. Natambua kwa damu ya Yesu, tangu siku ile nilipopokea imani, nilipopokea wito, nilipokuwa tayari kutumika katika mamlaka ya kimbingu kwa damu ya Yesu Kristo, natambua ya kwamba ulimwengu wa roho, walianza mikakati juu yangu, walianza mipango ya uharibifu, mipango ya anguko, mipango ya fedhea, mipango ya adui ulimwengu wa roho. Nashughulika na michoro iliyochorwa dhidi yangu, michoro dhidi ya huduma yangu, michoro dhidi ya neema iliyo juu yangu, michoro dhidi ya madhabahu ya Bwana kwa damu ya mwana-kondoo. Shughulika na michoro iliyochorwa dhidi yako. Hatua zote, kuanzia hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu, hatua ya nne, hatua ya tano, hatua ya sita, hatua ya saba ya utimilifu wa anguko la uovu wao. Tunashughulika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu Kristo. Inawezekana mchoro unaanzia kwa watoto wako, inawezekana mchoro unaanzia kwa rafiki yako, mchoro unaanzia kwa jirani yako, mchoro unaanzia kazini, mchoro unaanzia na majirani shambani, mchoro unaanzia na majirani kwenye biashara, mchoro unaanzia kwa ndugu zako. Inawezekana mchoro unaanzia kwa rafiki yako wa kike, rafiki wa kiume. Inawezekana mchoro unaanzia kwa mchumba wako. Inawezekana mchoro unaanzia kwa mtu yeyote. Inawezekana michoro inaanzia kwa mifugo ulio nayo nyumbani kwako. Inawezekana michoro inaanzia wakati wa usafiri, unaposafiri. Rabo shika raba koria rando rabo saika raba kuta liapa katariana raba kuta. Kwa damu ya Yesu Kristo ninafuatilia mchoro wa anguko la uharibifu, mchoro wa fedheha na aibu, mchoro wa anguko katika dhambi, tangu hatua ya kwanza hata hatua ya pili, hata hatua ya tatu, hata hatua ya nne, hata hatua ya tano, hata hatua ya sita, hata hatua ya saba. Kwa mamlaka ya kimbingu imeandikwa kwa damu ya mwana-kondoo, nimekuweka kama nabii kwa lengo la kung'oa, kwa lengo la kuharibu, kwa lengo la kubomoa, kisha kujenga na kupanda. Ulimwengu wa roho ninang'oa, ninabomoa kila mchoro uliowekwa alama, kila alama za mchoro. Rabo sheke riba kuta rianda raba geriba poria ropo kosaka raba kuka riakatariba kuka sheke terebo. Inawezekana mchoro unaanzia kwa marafiki wowote kihuduma, inawezekana unaanzia kwenye huduma yako ya uimbaji, utoaji, kwenye huduma yako ya uhubiri. Raba sheke riba kuka shanda rapo koseke riba kuka shika riko raba kuka shanda riba geria yapakatalianda rabosika. Inawezekana mchoro unaanzia pale ulipopokea muujiza, pale utakapopokea muujiza. Inawezekana mchoro Unaanzia katika viwango vyako vya uchumi, pale ulipofanikiwa, kwa damu ya Yesu Kristo ninashughulika na ramani ya michoro ya anguko kwa nguvu ya jina la Yesu. Nashughulika na ramani ya mchoro wa kuacha wokovu, kuanguka katika huduma kwa nguvu ya jina la Yesu. Enye michoro ya kichawi, enye michoro ya mawakala na maajenti, ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu Kristo nashughulika, nafuta kwa damu ya Yesu huo mchoro, nafuta huo mchoro wa fedheha, nafuta huo mchoro wa aibu, nafuta huo mchoro wa mauti, nafuta huo mchoro wa kuacha imani, nafuta huo mchoro wa kujikuza, nafuta huo mchoro wa kukata tamaa, nafuta huo mchoro, nashughulika ulimwengu wa roho wa kuangusha ndoa, nafuta huo mchoro wa kupoteza uzao wangu, mchoro wa kuleta fedheha katika uzao kama mtumishi wa Mungu, nafuta kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo aliye hai. Raba sheke riba koria ndaraba kuka sheke riba geria riko raba kuka shaka riapoko seke tereba kuka. Mashetani ulimwengu wa roho yanaanza na hatua ya kwanza. Kila kosa unalolifanya katika hatua ya kwanza, hatua ya pili inapunguza ACD yako, inapunguza viwango vyako vya imani, na ndipo wanazidi kujipanga kwa ajili ya anguko. Shughulika kwa damu ya Yesu. Rabo sheke riba koria ndaraba saka riapoko seke riba kuka. Sikiliza enyi mawakala wa aina zote, wakala wa kwanza, wakala wa pili, wakala wa tatu, wakala wa nne, wakala wa tano, ulimwengu wa roho wote nafanya vita ulimwengu wa roho, na ivaa mamlaka na nguvu na utisho wa damu ya Yesu na utisho wa nguvu ya Yesu. Vile alivyopita katikati ya maadui, katikati ya mawakala, hawakuweza kumtenda chochote walichodhamiria kumtenda. Na ivaa hiyo mamlaka, na uvaa wa uwezo, na ivaa hiyo nguvu, na uvaa wa utisho kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo. Rabo sheke riba kuta raba ganda. Katika safari ya huduma yangu imeandikwa, hapana mtu atakayesimama mbele yako. Hivyo kila aliyesimama wakala kama mtego mbele yangu, kama kitanzi mbele yangu, kama kizuizi, kwa mamlaka ya nguvu ya kimbingu nampitia kama mkondo wa mto ufurikao, kama mkondo wa upepo wa kisulisuli, napeperusha kazi zake, napeperusha nguvu yake, napeperusha uwezo wake, napeperusha mamlaka yake, napeperusha nguvu yake, kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa uwezo wa damu ya Yesu, kwa uwezo wa nguvu ya moto ulao. Naona tokea mbele yake kama moto. Rabo shaka riba kuta rika pashaika rabagoria rando robo saika rabakuka, natokea mbele yake kama mshale wa moto kwa damu ya mwana kondoo. Raba shaita rabagoria riko rita rama kuka shaka. Unaweza ukajiona ni kama wewe si hatari mbele ya adui, ni kama shetani anashughulika na wewe. Sikiliza, thamani anayopambana nayo shetani ni mtu kuikanyaga mbingu. Hata kama unajiona hauna huduma, hata kama unajiona sio wa maana, lakini anatambua thamani ya nafsi yako kuingia katika jiji la mji mtakatifu Yerusalemu. Hivyo viwango vyako vya vita juu ya mhubiri, juu ya askofu, juu ya nabii, juu ya mtumishi yote, ndivyo viwango vinavyopigana na wewe. Silaha zile zile za anguko ndizo zinazofanya vita kupigana na wewe. Shughulika kama mwana Mungu, usiangalie umri wako, usiangalie viwango vyako, pigana ulimwengu wa roho. Namna yote ambayo kuzimu umeandaa ili kunyonya miaka ya wito wangu, miaka ya huduma yangu, miaka ya utumishi wangu, umejiandaa kunyonya, umejiandaa kupunguza kwa namna yoyote, ili kukamata hatua zangu, ili kuweka uzito, ili kunifanya mzito ulimwengu wa roho. Imeandikwa, mkumbuke Mungu wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Natambua wakati ni sasa, majira yangu ni sasa, wakati wangu ni sasa. Robo saika rabakuta rianda rabo geri raporia roko pesa kariba. Bwana atakuja kama mkondo wa mto uendeshwao kwa pumzi ya kinywa chake Mungu, naye atakuja kama gharika, akigharikisha kila uharibifu mbele yangu, kila uovu mbele yangu, kila dhiki mbele yangu, kila tabu mbele yangu, kila vitanzi na mashimo mbele yangu, kila michoro ya uharibifu, kila michoro ya uangamizi, na ilipua kwa moto, kwa nguvu ya jina la Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa nguvu ya moto. Mchoro wa ugonjwa rabashaika rabakuta riapokoseka ribagoria, mchoro wa makwazo, mchoro wa kikwazo ribabosete rapokorianda rabasika rikorita ramakuka shaka rapokoseribakoria rikorita rabakuka shaka. Enyi mawakala ulimwengu wa roho, ninawajia kama radi ya moto, ninawajia kama upepo wa kisulisuli, ninawajia kama kimbunga cha moto. Ulimwengu wa roho nagarikisha kazi zenu. Nguvu ile ile iliyomtoa Yesu kutoka kaburini, iliyomtoa Yesu kutoka kwa wafu, najivika uwezo ule ule, najivika nguvu ile ile, nawajia kama radi ya moto, nawajia kama nguvu ya moto. Ninapindua Mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Rabo shaika rabakuta riapoko sarabakoka shende rinda ribakoka shaika, kwa maana imeandikwa, Kristo yu ndani yangu nami ndani yake. Yeye ni jiwe kuu la pembeni, ambaye akianguka juu yake unavunjika vunjika, naye akikuangukia usaga tikitiki. Hivyo kwa uwezo wa nguvu ya Yesu, na kutokea kama radi ya moto, na kutokea kama jiwe kuu la pembeni kwa damu ya Yesu, na kusaga saga kwa damu ya Yesu, na kusaga saga. Ewe wakala kipofu, ewe wakala Yesu wetu corruption, ninakujia kwa nguvu ya kimbingu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa nguvu ya kimbingu, wakala wa mwili, wakala wa kiroho, kwa damu ya Yesu nakujia, kwa nguvu ya kimbingu nakujia, kwa damu ya mwana kondoo nakujia, na kulipua kwa radi ya moto, na kulipua kwa nguvu ya kimbingu, kwa uwezo wa jina Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, wakala wa kimataifa, wakala wa Kiafrika, wakala wa Afrika Mashariki, wakala wa Tanzania, wakala wa Kifrimasoni, idara ya kichawi, idara ya Kifrimasoni, idara ya mizimu, idara ya uganga, idara ya roho za wafu, idara ya misukule, robo shaika rabakuta, na wajia wote, enyi majini viwango vya juu mlioaminiwa kwa damu ya mwana kondoo, ninawajia kwa nguvu ya moto, ninawajia kwa radi ya moto, na ipindua mamlaka yenu, uwezo wenu na upindua pindua na uvunja vunja, enyi majemedali sita wa kuzimu mliopewa mamlaka, mlioagiza vita dhidi yangu, nawajia kama radi ya moto, nawajia kama mzinga wa moto, naachia mlipuko katikati yenu, napindua viti vyenu vya kimamlaka, napindua uwezo wenu wa kimamlaka, naipindua kuzimu kwa nguvu ya jina la Yesu, na achilia radi za moto. Rabo saika rabakoria rabokoseke ribakuta riko rabakoka shanda ribageria riapakatarianda rabaseke iko rabakokashaka. Unajikuta unaanguka kila wakati kwenye mtego wa masengenyo, kwenye mtego wa uongo, kwenye mtego wa uzinzi. Ni ramani zilizoratibiwa, zilizochorwa ulimwengu wa roho, ni ramani ulimwengu wa roho, ni mitego ulimwengu wa roho. Futa kwa damu ya Yesu. Inawezekana umejipanga kutumia mtu usiye mdhambi, kutumia ndugu yako, kutumia rafiki yako, yuko kwenye michoro, yuko kwenye ramani, na ndio maana kila unapoongea naye, kila unapokutana naye, unapoteza ramani ya wokovu, unapoteza utumishi wako, unapoteza kiu ya utumishi, kiu ya wokovu. Yuko kwenye ramani ulimwengu wa roho, ni mtego amechorwa, ni wakala ulimwengu wa roho. Ingawa anaonekana ni msaada kwako, ingawa imeonekana na kusaidia, lakini ni wakala aliandaliwa kwa ajili ya kupunguza hatua zako, kunyonya wokovu wako, kurudisha hatua zako nyuma, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa nguvu ya kimbingu, kwa nguvu ya moto raha rabashaka raboko sekeriba kocha riko rabakoka shanda. Tunawajia sasa mawakala wa kanisa, mawakala wa kanisa wanaojipenyeza ndani ya madhabahu zetu, ndani ya kanisa letu, rabo sheketerebo, wakala anayejitambua na wakala asiyejitambua, wakala wa agano, wakala asiye wa agano, wakala wa malipo na asiye wa malipo, nyote nawajia, nyote nawapindua, nyote nawalipua kwa moto, nyote wanateketeza kwa moto, nyote nawaangamiza. Enyi mawakala wa madhabahu ya Bwana, mawakala wa kanisa la Bwana.